Big shout out kwa wewe ambaye umeendelea kuonyesha support yako kwa namna moja ama nyingine ndani ya Abuu_Town_tz, kwa sababu Abuu_Town_tz tupo hapa kuweza kupatia taarifa, lakini bila kusahau michongo mbalimbali mara punde tu inapotoka. Mimi ni Abuu_Town_tz, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kuweza kutufuatilia katika YouTube channel yetu ya Abuu_Town_tz, basi nakuomba kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana ili wazidi kupata michongo na taarifa mbalimbali mara punde tu inapotoka. Of course, siku ya jana tunajua kwamba iliweza kufanyika masterclass kubwa sana hapa nchini Tanzania, masterclass ambayo ilihudhuriwa na watu mashuhuri, watu maarufu tofauti tofauti, lakini bila kusahau media nyingi sana siku ya jana ziliweza kuhudhuria katika masterclass hiyo ambayo ilikuwa chini ya usimamizi wa Ziki, ambao walikuwa wakijadili hoja au ajenda ambayo ni hivi, kwa vipi sasa muziki wa Bongo Flava unaweza kusambaa kidijitali zaidi au kuuzika kidijitali zaidi. Na moja ya watu ambao ni maarufu waliweza kuhudhuria katika masterclass hiyo ni msanii Diamond. Diamond aliweza kuzungumza moja ya vitu ambavyo vimewaweka mashabiki katika hali ya furaha, hali ambayo hawakutegemea. Ni kwa vipi? Ni baada ya kuzungumza hivi sasa ni nani asiyejua kwamba msanii Harmonize, Alikiba, Rayvvany, bila kumsahau mwamba huyu hapa Fid Q ni wasanii mashuhuri, wasanii maarufu ambao wanazidi kufanya poa sana katika industry ya muziki wa Bongo Flava, lakini bila kusahau katika muziki wa hip hop. So ifike hatua wasanii wetu tuache kujimwambafai sisi wenyewe, bali tuzidi kushindana kimataifa zaidi. So nikaona isiwe kesi, wacha mtu wangu wa nguvu mwana Abuu_Town_tz nimsogezee kwa karibu kabisa moja ya taarifa ambayo inaendelea hivi sasa, lakini nakukumbusha endelea kubaki nasi Abuu_Town_tz kwa sababu tupo hapa masaa 24 kukupatia kile ambacho unakihitaji. Mimi ni Abuu_Town_tz, kipi ambacho umependa kutoka kwetu? Yeyo.